Tupa kwani boss. Hey, ati lips zako kisebo tanyako. Yeah. Uh-huh. Yeah. Hey, ati lips zako. Ah, pull it up.
Hey, he's in the house, yo.
Aita T Dat.
Nakwambia. Star boy. Bad boy.
Uh-huh. Kujaziaka. We mcha una kazi yaka. Enda tulia dunani wasaka. Mpetu mpige freestyle ka Unity. Eh. Eh.
Kwani boss iko nini?
Hey, ati lips zako kisebo tanyako mati zako ngozi yako durebo ukipika chakula yako kulebo na ukipita kasingo tena sijui nikute mochari. Hey, buchari. Kwa hii traffic wendo na una terrorize memory kwa kile usa. Kupigwa. Ka selfie. Nime grow up a connect. So DJ, run the next thing there. Run the next thing there unaniweka manze.
DJ, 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 karada brother. Matukupe.
Run the next thing there. Ah. Aha. Mitoka bada tikide, kuna vile we ufanya vitu tu vitikide, ukitembea huku nyuma baby tikide, hauna pimple lako dimpo tikide, hey, hey baby gala tikide, kuna vile we ufanya vitu tu vitikide, ukitembea huku nyuma baby tikide, hauna pimple lako dimpo tikide, hey. Figa yako safi si lazima ate oe bakitopo, unagonga juu usisuke bakito, itaka uni bless me kama wewe ni, alafu nipepere mende kama gandi sopu, unanipa diabetes, ona unafanyanga na zigo na mafeeling, tena unafanyanga na ipanga ma meeting, hapo niko missing niko kwa kutuma. Wenye wivu wanataka kukucheki ukiganga, wanataka kunicheki nimebakia, hawataki kutucheki tunajenga home gang, itabidi ukigansa. Next thing there.
Jamani, bless kama yeye ni pop.
Whoa. Aha. Je. Ah. So. Aha.
So.
Vunja mifupa kama miaka iko. Hey, usingoje kuambiwa, ofisi wanataka kudandia. Timmy is the only right to money. Leta kidole petonto. Ah, je.
Jamani.
Ah.
Wele wele.
Wele wele we. Ati. Aha. So. Ati siku hizi mambo yangu. Take hustle wo. Sima boys na magazogo. Mbele mbele. So, bila kuniomba kasachukua attention. Ha, kasupa nikanika reception. Sili nyama ba kakenika exception. Kates kakusit kako. Horijili wa moda. Kavida ka simple. Esa jina kubwa. Timmy Mister.
Wele wele.
Hey, hakuna madoido. Achwada something omera do iko. Hakuna gangoricho. Next thing there.
Sana sana DJ ni Timmy.
Aha. Timmy T Dat. Ah, so Kora sama. Kora sama. Jina sana. Kasabun. So, hey, inaweza iwezi.
Inaweza.
Eh?
Inaweza.
Inaweza iwezi.
Inaweza.
Eh?
Inaweza.
So, wazesa, wazesa, wazesa.
Activate.
Hey, nimefika suna nimetoka far. Nimedunga suna napenda vile navaa. Nipe kitu juu napenda vile nakaa. Kamna parachute baby mimi napa. Nilikuwa down. Hey.
Sasa hivi epikona na mafikizolo, hakuna dui hapa marafiki solo, tugonge glass buda chia zini. Ati mimi mchafu ni sauni timida, chafu meza nitalipa bill that Johnny T Dat ula sida, chafu meza nitalipa bill that. Ati mimi mchafu ni sauni timida. Hey. T Dat ula chafu meza nitalipa bill next thing day.
Hey! Inaweza. Timmy! Mzuka, unakuwaga na excess, excess, excess mzuka.
Kuna wakati waga go down kweli.
Yeah.
Wakati gani huo?
Nikilala.
Eh? Maanake mzuka mimi nakumbuka unajua siku ya kwanza Clemmo nimekutana na Timmy ilikuwa hapa Imara Daima wakati wa bake ingine hapo ilikuwa inafanywa ya EFC. Ah, unajua kumbe mimi nina psych. Lakini nikakutana na mtu akona psych kuliko bwana. Amenikujia, niaje bonde, mimi ndio naitwa boss. Chillax. You were very psyched from the word go.
Yo.
Wakati unatoa ngoma yako Welewele ikaja ikashika sana. Ulitarajia kwamba your growth will be very fast as it was ama it has been?
Sidhani manze. I think kitu yenye inaweza kuwa happen pia ni ile energy yenye nakuanga nayo within me. Nakuanga na ubao fulani yani ile ya, yani lazima i happen. Na lazima i happen yani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya njaa ambayo umekuwa nayo. Oh, no, kwa sababu ya mashida umekutana nazo ukiwa mdogo, labda kukua kwako ama tu tangu ukiwa mdogo even you mean kampo, nilikuwa nataka kusema kampo, then I realized.
That nimeenda mbili. Wow! Mwende lakini.
Hapana, tuko tu sawa. Iko tu sawa.
Ngoja, usiwe tense.
Iko tu sawa.
Usiwe tense.
So, nini imeleta njaa hii ya kuhappen? Nini?
Okay, ile kitu imeleta hiyo bao kwa kitu ya kwanza ni nimetamani sana kufanya hii mziki, ni passion unajua. And then on the other hand pia ni kazi unajua. So ile nimehasulia sana. So ile moment ilianza kujipa nikaona ukilegea kidogo utarudi tu place yenye ulikuwa unajua. Juu sasa
Before ije kujipa ulikuwa umekaa muda gani kwenye industry na watu walikuwa bado hawajakuelewa vizuri?
6 years.
Miaka 6.
Miaka 6 ndio kaja kutoka sasa. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao unapiga shows sana. Kila ukiangalia uko busy sana. Siri ni gani haswa? Ni timu ambayo uko nayo labda ndio inashughulika kutafuta hizo shows ama ni inakuwaje?
See, okay. Of course team iko poa, but pia at the end of the day pia ina narrow back kwako kama artist, kama msee wa kutengeneza hiyo product unajua, because pia kupatia team kazi rahisi ni pia ukuwe ni mtu watu wanaweza relate na yeye na vitu zenye unatoa pia unajua. For example show, unajua show time manze, inataka tusemeaje vigorous.
Inataka vigorous.
Kuna tofauti ya recording, performing na songwriting artist.
Aha.
So kuna msee yuko ngori sana kurecord, kuna msee yuko ngori sana kuandika, lakini kuja kwa stage ni tricky. Kuna reason mbona msee amelipa ganji ya kuja kuone, angekaa home akuone kwa YouTube ama akusikize unajua. But sasa siri labda ya kupata hizo show ni tuseme ku engage na crowd. Mimi nakwaga hype man of course. Before yani jipe pia nimekuwa nikifanya hizo mambo sana, so I think hiyo ni talent pia ina run within.
Unafanya vizuri sana kwenye social media pia, unasukuma sana. One of the few artists ambao wanafanya hivyo, kwa sababu watu wengi wanakuta mtu anaweka post leo, anakaa, anaona yani ni kuharibu space ya media. What have you discovered kwenye social media wewe kama msanii and in terms of branding?
Okay, kenye naweza sema ni sahi tunaenda hiyo area, as in vitu zina change na lazima uende na hiyo wave unajua. Sahi tuseme ni watu kidogo sana wanapata time ya kukaa home kuwatch TV. But sasa unacheki social media inafanya inakuwa as in universe inakuwa ndogo, world inakuwa ndogo.
Absolutely.
Nikitoa ngoma saa hii niweke hapo ni rahisi sana wase waipate. Unajua, alafu kuna watu wako chuo, kuna watu wako kampo, kuna watu hawana hizo ma access za TV na etc. So social media ni muhimu sana manze jo. For branding, na hiyo ndo billboard yetu for free ya kuji-advertise. So it's very important.
Timmy, uko na ngoma ya gospel. Unajua Clemmo aliniambia kidogo nianguke kwa kiti.
Kwa nini uko kiti?
I almost fell down. Nilimwambia, what? For real? I'm being very real, honest. Nilisema aya amerekodi, aki amerekodi ile ngoma ya gospel. Unajua tulikuja tukamuuliza Masimasika kama
Unaweza fanya collab na Timmy?
Akasemaje?
Tutatafuta hiyo rekodi. What is the inspiration?
Ni kitu ambacho watu wengi hawajaamini mpaka sasa hizi ama wanashindwa kuelewa.
Lakini Clemmo ilianza wakati alipoenda Groove. Timmy alienda Groove. Ulienda Groove Award ama ulienda ile nomination night?
Nilienda nomination, alafu nikapewa invite ya kuenda saa ile.
Invite. Ukaenda.
Nilishia lakini sasa nilienda late kidogo juu nilikuwa nimejua niki hii invite ikienda mapema.
Itakuwa story nyingine.
Ndagewa wax fulani ya kugea labda msee award.
Na huko unaweza ama nini?
Sasa buda mi jo nikatokea na award hapo hivyo. Kwanza ya groove.
Hata unampatia kidogo.
Nampatia anaweza.
In fact anaweza furahi sana, imagine Timmy.
What do you mean?
Imagine anaweza furahi. So let us know inspiration ni aje?
Okay, inspiration kitu ya kwanza ni unajua in as much as vitu zu happen, hata madingo wanaombaga kabla waende wax.
Au ni wagani Clemmo?
Mategi.
Oh, haya.
Wanaombaga kabla waende wax, wanasema jo jaja, sisi hii ndio wax yetu. Tukiishia na turudi tutakushukuru sana. Unaona, si tutamada wasee, kama ni simu utaambia msee ni aje, malizia, chukua line yako, alafu tuget tunango, si tuko wax, hatutaki tuumizane.
Ulifanya nini? Mbona unajua sana.
Ah, tulia, usipende pesa. No. Aya, wale mabeste wetu wenye sana sana wanasikiaga joto mtaani wanaenda Koinange magizani pia kabla pia wanaombaga wanasema nyewe Mungu mimi leo nataka niende nisipatane na mtu ajabu nipeleke busha ni kill. Yaani na wax kuko na workflow.
Iko hivyo. Na wewe mwenye grind.
Grind kubali. Aya, mimi yenyewe kitu ilini inspire ni unajua kila hata hatuwezi epa kuna hell na kuna heaven.
Aha. Mhm. Mhm.
Sawa? Hatuwezi epa, Mungu yuko na huo shetani pia alicreatiwa tu na alicreatiwa na Mungu. Sawa?
Mhm. Mhm.
Akagewa mapowers, akajidu sasa pia anaweza challenge jaja, unaona?
Mhm. Mhm.
Aya, siku ya mwisho ina come through, watu watadedi. It's yani hauwezi kuwa neutral, it's either uende hell ama uende heaven. Mimi naogopa hell. Siwezi enjoy.
Oh, kwa naja hapo waona ukienda gani? Ehe.
Lakini wewe mwenyewe unaona ukienda gani?
Ah, mimi nitaenda heaven straight. Cheki kitu ya kwanza, najua mtasema zile nini zile vitu nimeimba nini, lakini cheki hiyo kwanza ni talent Mungu amenigei.
Amna, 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 amna.
Akasema kijana, wewe utakuwa unapiga raundi kwa makampo, kwa ma stage wapi wapi ukipiga manoise alafu ulipe rent, ule ma junior, mother kae fresh nini nini udunge fresh through hii mambo unajua.
Mhm. Mhm. Mm.
So alafu tena kitu kingine ikakuwa ni kuna wase wengi sana wanafanyaga hii ministry sababu ya ganji.
Mhm. Ministry.
Oh, sababu
Hey, ni sawa, iko tu sawa.
kuna wase wengi sana wafanyaga hii ministry sababu ya ganji ama sababu ya ma personal interest kibao unajua.
Mhm.
So hiyo pia ilikuwa ni inspiration, yani nilikuwa naambia jaja sasa yenyewe mi yenye Kenya nataka kusema ni wacha tu niseme na give thanks juu naogopa kuokoka juu naweza regret unajua baadaye temptations zuka mingi kibao.
Aha. Mm.
Mi bado faith yangu kidogo ni tricky tricky, temptation ikikuja heavy mi naweza dedi unajua.
Tukide.
So yani naambia tu Mungu in case yani kitu happen mimi ni ukate saa hii, as in consider tu usiniache nje unajua.
Aha. Usiniache nje. Consider. Kumbuka ile mwalimu shuleni. Pano. Just consider.
Consider tu alafu.
He has a new song. Hebu piga basi kidogo kabla tuende kwa vidokezo kisha turudi naye.